Tunakuja kwenye nyudhuru sasa. Nadhani akina mama wananisikia vizuri huko. Ama al-a'dharu al-mani'a, ama nyudhuru zinazomziwia mtu kufunga, yani haruhusiwi kufunga. Kwanza, atalabbusu bilhaidhi, ni yule mfungaji kupatwa na hali ya ada ya kike. Hii inawahusu akina mama. Mwanamke yupo ada yake, kwa mfano mwezi wa Ramadhani umeandama leo usiku na kesho tunaamka tunafunga, yeye yupo labda siku yake ya pili au ya tatu ndiyo ameanza, yeye hatofunga, atakula mchana, atakunywa mchana, sawa, na atafanya nini? Atakula kwa stara ndani. Lakini kama watoto wenyewe ndio hawa siku hizi, watoto wa WhatsApp, akimkuta mama anakula, mama anakula, na mtoto mwenyewe unaweza kumkuta akakunyang'anya simu alafu akakupiga, sema namtumia anti sasa hivi, akamrushia anti yake, sema ha, kumbe shosti unakula mchana, mtoto hana adabu. Sasa kwa watoto wenyewe hawa tulionao kwa kizazi hiki cha www.com.co. Haribu jamii, ni vizuri kuwa makini. Kwa hiyo ya kwanza, atalabbusu bilhaid. Kwa hiyo ikimwanza sehemu ya mchana, kwa mfano ameamka amefunga, yuko tahara, saa 1 ada yake inaanza, saa 1 anaacha kufunga. Na akina mama wengi huwa wanashinda njaa, wanashinda njaa. Na ndio maana utakuta mwezi wa Ramadhani wakati mwingine akina mama wanatembea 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 masokoni huko Kariakoo, unamkuta siku nyingine anamuomba mwenye duka, baba samani kidogo, anaingia ndani anapiga maji. Jua kali. Wewe kwa mfano jua lenyewe kama ile la Dar es Salaam hivi sasa jamani, na ni somo, mnasemaje? Hatari. Kwa hiyo kwa kina mama hii ndiyo ya kwao. Kwa hiyo ikiwa imemtokea hata kama imefika saa 10 ndio inatoka, asisikitike. Yafalu Allahu ma yasha, Mungu anafanya alitakalo. Haya, katika moja ya vizuizi vinavyomzuia mtu kufunga, kizuizi cha pili, al-ighma'u, ni kuzimia. Mtu akazimia mchana wa Ramadhani. Awil junun almutbiq bayadu al-yawmi kullihi, ama mtu akapatwa na wenda wazimu siku nzima, siku nzima, huyu tayari ameshapata kizuizi cha sawa. Fa in afaqa, kama atazinduka, walau lahdhatan minan nahari, hata kama ni mchana basi. Lakini sasa huyu hata kama akizinduka, ndugu zangu, si tunashughulika na kumtafutia dawa na kumpa matibabu, sawa? Inabidi awekwe katika hali ya uangalizi kwanza. Kwa hiyo haya ni masharti mawili ambayo yanatoka katika sababu ya tatu inayomzuia mtu, vinavyomzuia mtu, vizuizi ambavyo vinamfanya mtu asifunge.